Karibu sana mtazamaji na karibu katika kipindi hiki cha usafiri na maendeleo. Leo kama unavyoona tumekuja asubuhi na mapema kabisa, tumekuja hapa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo. Lengo ni kukuonyesha ni kazi gani mabalozi wa usalama barabarani wanafanya. Juma lililopita tulikueleza hii taasisi inafanya nini, lakini leo tumekuja moja kwa moja Ubungo na lengo ni kukuonyesha wewe nini kinaendelea. Sasa katika sehemu hii tutakwenda kumsikiliza Bwana John Seka ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani. Lakini pia utamsikiliza Bwana Nurdin Ali, yeye ni mwenyekiti wa kanda ya Mashariki, na lengo ni kuhakikisha magari kama haya abiria walioko humu ndani wanasafiri pasipo na mashaka. Mtu anatoka nyumbani kwake anakuja Ubungo, anaanza safari ya kwenda eneo analokwenda akiwa na uhakika wa kufanya safari yake na wa kufika salama kwenye safari yake. Hicho ndicho anachokifanya na nitakuwa hapo Ubungo mpaka kieleweke. Lengo ni kupunguza ajali zitokanazo na mabasi yanayokwenda mikoani na nchi jirani. Mimi naitwa Jerry Muro. Tuanze sote, karibuni.
Leo tuko Ubungo kwa ajili ya kumwendelezo wa kampeni ya Abiria Paza Sauti, na lengo hasa la kampeni hii kama ambavyo inafahamika kwa wengi ni kampeni ya kuwajengea abiria uwezo wa kuweza kupiga na kupaza sauti kuhusu changamoto mbalimbali za usafirishaji zilizoko Tanzania. Kwa hiyo tuko Ubungo hapa tukiwa na mabalozi mbalimbali tukijaribu kuwaelimisha abiria waweze kuwa na uwezo wa kupaza sauti na kupiga kelele kuhusu changamoto mbalimbali za usafiri. Kampeni ya Abiria Paza Sauti ina malengo makuu mawili. Moja ni kuwajengea na kuwabadilisha mtazamo madereva ili waweze kuwa na mtazamo chanya kuhusu usalama barabarani kwa kuendesha magari kwa mwendo wa kujihami, mwendo ambao utasababisha kwamba waweze kuwafikisha abiria sehemu salama. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili la kampeni ya Abiria Paza Sauti ni kuhakikisha kwamba abiria kama mdau muhimu wa usafiri anapewa nafasi ya kufika kwenye eneo analotarajia salama. Kwa hiyo tunachokifanya ni sisi kama mabalozi tunaingia kwenye mabasi, tunawafundisha abiria mambo mbalimbali kuhusu haki zao na namna ambavyo wanaweza wakaenenda kutoka mwanzo wa safari ambayo ni hapa Ubungo na kuelekea katika eneo mbalimbali za mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunachokifanya, mabalozi wanafika Ubungo mapema asubuhi saa 11 wakati mabasi yanaanza kuondoka. Wanaingia kwenye mabasi, wanawajengea abiria uwezo. Tunawajengea abiria uwezo kwa malengo makuu mawili. Moja, tunaamini kwamba wao kama wadau muhimu wana haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafika salama. Lakini la pili ni kwa sababu sheria inawapa wao haki ya kufika salama. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawakumbusha kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na safari yao. Tunawakumbusha abiria kwanza kuhakikisha kwamba gari liko katika hali salama. Na kwa upande wa abiria usalama wa gari ni kwa kuangalia vitu mbalimbali. Moja, je, dereva anaendesha kwa ustadi? Lakini pili, je, gari lina vifaa mbalimbali vya kuzuia moto au vifaa mbalimbali vya huduma ya kwanza? Tatu, kujiridhisha kwamba gari lina mikanda. Nne, kujiridhisha kwamba gari liko katika hali ya kusafiri, kwa maana ya kwamba kuna madereva wanaonekana kabisa kwamba ni madereva, lakini pia kuhakikisha kwamba wamekata nauli sahihi, kuhakikisha kwamba wana tiketi, kuhakikisha kwamba majina yao yameingizwa kwenye orodha ya abiria, yani passenger manifest. Kwa hiyo haya yakishakamilika, tunaendelea na kuwajengea wananchi uwezo kufahamu haki zao mbalimbali. Kama tunavyofahamu, sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo inadhibitiwa au tunasema kwa Kiingereza regulated industry. Kwa hiyo kuna kanuni za usafirishaji zinazoandaliwa na SUMATRA. Katika kanuni hizi zinampa abiria haki mbalimbali. Abiria anakuwa na haki ya kujua nauli Abiria na haki ya kujua ni wakati gani anatoka Dar es Salaam na ni wakati gani atafika kwenye eneo analopaswa kufika. Anapaswa kujua ni wakati gani atapata mapumziko katikati ya safari, ni mahali gani atapumzika. Kwa hiyo aweze kujua ruti nzima, lakini pia ni haki yake kama abiria kujua mwendo kasi utakaotumiwa kwenye gari, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona hasa baada ya matukio ya ajali yakitokea, mara nyingi utasikia sasa abiria wakianza kuhojiwa kwenye vyombo vya habari wanalalamika kwamba gari lilikuwa linaenda kwa mwendo kasi, tulikuwa tumeshindwa kupiga sauti, kupaza sauti, tulikuwa tunashindwa kukemea kwa sababu tulikuwa tunaogopa. Kwa hiyo tunataka tuwajengee abiria uwezo waweze kuachana na hiyo dhana ya uoga, waweze kujiamini, waweze kuwa sasa ni sehemu chachu ya kufanya mabadiliko.
Pia tunawashukuru jeshi la polisi kwa ukaguzi hapa Ubungo. Pia tunawashukuru pia mabalozi wa usalama barabarani ambao pia wameendelea kujitolea, kwa sababu RSA kazi zao ni kujitolea. Kama unavyoona mabalozi wote ni watu ambao wanakuwa kwenye kazi zao. Kwa hiyo pia tunakuwa tunajiorganize kukutana weekend kwa ajili ya kufanya hizo kazi. RSA ni taasisi sio ya kiserikali na mabalozi wake ni watu ambao wanajitolea. Mabalozi wote tunafanya kazi. Kwa hiyo tumeona kwamba zile nguvu ambazo pia kama vile ambavyo unasema kauli ya serikali kwamba kile unachofanya kama umesoma pia uje ukitoe kwa jamii. Kwa hiyo sisi ambacho tulikuwa tunauelewa nacho tumeamua kutoa kwa jamii kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo ndio dhana nzima ya mabalozi wa usalama barabarani na kampeni ya abiria paza sauti. Kwa hiyo hivyo kwa hiyo kusema kwamba karibuni sana kwenye pale Ubungo kwenye kampeni ya abiria paza sauti, na pia tutakuwa Kibaha kwenye pia kampeni ya abiria paza sauti. Kwa hiyo mabalozi wote watakuwa pale. Kama mwananchi ana swali lolote la kuuliza, pia akiona mtu yote ambaye ni balozi hawezi kumuuliza swali lolote kuhusu sheria za usalama barabarani na sheria za sumatra.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza Bwana John Seka na Ali Nurdin katika sehemu hii ya kwanza, bado tuko Ubungo na tunatazama mabasi kama haya leo, na kama unavyoweza kuona kwenye picha yetu wakiwa wanazunguka katika maeneo mbalimbali katika kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani, na kama unavyoweza kuwaona wanaingia kila basi na kukagua na kuangalia tiketi na kumuuliza abiria kiasi alichokatiwa tiketi ndio kiasi halali cha safari. Na hawa wanashirikiana na wenzetu wa SUMATRA na jeshi la polisi. Lakini hapa, hebu ngoja nikupe fursa uwasikie pia mabalozi hawa ambao wanazunguka kwenye mabasi wanachokifanya ni kitu gani, na mara baada ya kuwasikiliza hawa nitarudi kukwambia tunafungaje kipindi chetu kwa siku ya leo. Hii ni Usafiri na Maendeleo, bado tuko na wewe.
Mimi ni dereva wa basi, naendesha basi kampuni ya Kandahari. Ruti ninayokwenda natoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Mwanza to Dar es Salaam. Kwa kweli RSA kipindi cha nyuma nilikuwa naichukia sana. Nilikuwa mimi mmoja madereva ambao walikuwa na vurugu barabarani, tulikuwa naendesha gari kwa vurugu wa kukimbizana, ambapo tulikuwa tukitumia kutangaza kama majina ya kampuni kwamba kampuni fulani imekuwa ya kwanza kufika ruti fulani. Kwa mara ya mwisho nilikuwa naendesha gari kwa vurugu, nimeendesha basi ya kampuni ya Rungwe. Nilikuwa natoka Dar es Salaam kuelekea Tunduma. Lakini baada ya kuja ujio wa RSA walikuwa wakipanda kwenye mabasi, mimi nikiwa mmoja madereva ambaye naendesha, nilikuwa nachukia sana wakizungumzia swala la kutukemea sisi madereva kuhusiana na uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Lakini likaa baada ya muda nikatafakari, nikaona kwamba hawa RSA wanaweza kutusaidia kutubadilisha kiasi fulani katika uendeshaji wetu wa magari barabarani. Nikaamua kujiunga RSA na sasa hadi sasa hivi nina mwaka mmoja kama na wiki kama mbili hivi. Mafanikio niliyokuja kuyapata RSA kutokana na ule udereva mwenyewe. Kipindi cha nyuma nilikuwa naendesha gari kwa kuovertake kwenye kona muda mwingine au kwenye mistari ambayo sehemu inazuia, lakini sasa kwa kweli naendesha gari kwa kufuata sheria na sijawahi kugombana na askari yeyote barabarani kuhusiana na swala la uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Lakini kipindi cha nyuma kabla sijajiunga RSA nilikuwa mara nyingi nagombana na askari, utakuta naambia bwana, mara nimepigwa tochi, mara hapo umeovertake vibaya, mara hapa nimefanya hivi, mara nimegombana na abiria kidogo, ambapo ilikuwa kwamba kutokana nini? Kuto kujitambua kipindi cha nyuma. Ushauri kwa madereva wenzangu ambao hawajajiunga na RSA, ningeomba madereva wenzangu mjiunge na RSA. Nadhani wenyewe mnafahamu, mimi mnanifahamu, nilikuwa dereva wa vurugu barabarani. Hadi sasa hivi mmekuwa wengi mkiniuliza, bwana, mbona siku hizi wewe ufanye fujo, uongozi ligi unapokuwa unatembea barabarani? Na tumezoea wewe ni mtu wa masaa mbele, mmojawapo kati ya madereva wanaokimbia sana barabarani. Ningewashauri madereva wenzangu tubadilike, tuikubali RSA, tujiunge na RSA, tuendeshe gari kwa kufuata sheria za usalama barabarani.
Kwa kweli kabla ya kujiunga na RSA Nilikuwa ni dereva ambaye sijajitambua mwanzo. Nilikuwa ni dereva ambaye navunja sheria kwa sana. Mara nyingi barabarani rafu sana, kwa sababu tulikuwa kipindi hicho bado hatuna mtu wa kusimamia, tukiamini kwamba barabarani hakuna mtu ambaye anaweza kutuona kufanya lolote lile, tukaweza tukatanua kwenye mistari, kufanya rafu zozote zile. Lakini kwa sasa hivi hicho kitu hakiwezekaniki tena. Nimeweza kuwa dereva mweledi kwa sasa hivi, nikiachana na shule ambayo niliyoipata huko NIT. Kwa hiyo naweza nikasema mpaka sasa hivi RSA imenisaidia sana kuweza kujitambua, na ninapenda iendelee kuwa hivi hivi, na madereva wenzangu wapende kuwa wawe na ustaarabu barabarani na pia wawe weledi. Tuache kusimamiwa barabarani, tuwe wenyewe tunaojitambua moja kwa moja.
Kabla ya kuingia RSA tulikuwa tuseme wakorofi sana, vurugu barabarani, kuovertake, lakini tunashukuru Mungu baada ya kuingia RSA kwa kweli tumekuwa tunafuata sheria. Sheria ya RSA ni nzuri, inatoa elimu nzuri kwa abiria na madereva, na ninashauri madereva wengi waweze kuingia RSA ili kuweza kuona matunda ya RSA, kwa sababu ukishakuwa mwana RSA nadhani hata vitu vya ajabu ajabu ku overtake ovyo kufanyaje huwezi kuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo changamoto za RSA zipo kwa wale ambao hawaelewi nini RSA, lakini kwa sisi ambao tunaelewa tunashukuru sana uwepo wa RSA. Na waasa madereva wenzangu, hali ya sasa hivi imekuwa mbaya, tujaribu kufata sheria, tutii bila shuruti.
Nafanya kazi katika stendi ya Ubungo Bus Terminal. Kazi yangu kila siku ni kuhakikisha usalama wa raia. Naenda kuongoza magari kwenye taa traffic light. Kwa kawaida huwa natoa mabasi 150 mpaka 200. Kwa dakika 20 yanakuwa yameisha, ili niweze kutoa priority kwa upande mwingine waweze kuendelea na safari zao. Huwa napata malalamiko upande mwingine, lakini huwa nawaeleza kwamba kipindi cha dakika 20 ukitoa mabasi ukaruhusu upande mwingine, inakuwa usumbufu umekwisha. Huwa naamka saa 10, by saa 11 kamili niko kwenye taa za Ubungo Terminal, ili nikiangalia malalamiko ya raia, abiria wanaokuja kutoa taarifa mbalimbali. Wengine wamechelewa mabasi, wengine wamechelewa kukatishwa tiketi zao, lakini huwa zote wasiliana na wenzangu ambassador, tunatatua tatizo hilo kwa wakati huo au kwa baada ya masaa ya mabasi kutoka katika stendi ya mabasi ya Ubungo Terminal.
Mtazamaji, Waswahili walisema wakati ni ukuta na ukishinda nao utajuta. Na sisi kutoka hapa kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo, sina budi kuhitimisha kipindi changu kwa siku ya leo. Umeweza kuona taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani wanafanya nini, na umeweza kuona safari nzima ya wao kuwa Ubungo wanafanya nini. Wanaingia kila basi, wanakagua, wanauliza, wanafuatilia na wanashirikiana na jeshi la polisi. Na katika sehemu hii umeweza kuona mwishoni hapa madereva wao wanazungumza nini, na madereva wameongea, umewasikia. Mimi sina cha kukwambia. Siku zote nakwambia mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Ikiwaka mulika, ikizimika papasa. Tuonane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu. Kwaherini.